Jopo hili lote unaweza kuwa ni mkubwa kuliko sisi sote. Una watoto wapo, una wajukuu watakuja. Kwa chochote naomba utuunge mkono kwa ajili ya ujenzi wa shule yetu. Suti inauzwa.
Asante, asante kaka.
DJ, unataka kuongea neno au unaweka Magufuli hapa kazi
Nafikiri na haja
ya kuongea?
Na haja ya kuwasalimia wazazi wenzangu
Asante, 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 karibu.
ambao
Wasalimie.
Ambao wamehudhuria katika mahafali ya 15 ya vijana wetu wa form 4. Kwa jina naitwa Ahmad Athmani Kafua, maarufu kwa jina la Landa.
Bosi hapa.
Mimi nipende kupongeza juhudi zinazofanywa na walimu pamoja na wazazi ambao wamechaguliwa kuwa viongozi wetu kama wazazi katika shule
hii ya Mbuga Sekondari.
Wamefanya ubunifu mkubwa kwa lengo la kutatua changamoto zilizopo ndani ya shule.
Kwa mantiki hiyo, halo.
Kwa mantiki
Hiyo nipongeze juhudi hizo.
Kwa mantiki hiyo nipongeze juhudi hizo ambazo zinakusudia kutatua changamoto mbalimbali ndani ya shule hii kwa kualika wageni mbalimbali pamoja na sisi wengine ambao tumejitokeza katika mahafali ya leo. Sitaki kuzungumza mengi sana kutokana na muda. Mimi nitachangia shilingi 20,000. Mimi ni mkulima wa nyanya.
Wananchi,
Ndiyo
kiongozi.
Umechangia
shilingi 20,000 kulingana na uwezo wa mimi kama mkulima wa nyanya.
Mimi kama mdogo wako, kama rafiki yako sana, na kuomba ongezea shilingi 10,000 ili tuweze kufanya maendeleo shuleni kwetu, kwani bila sisi hatuwezi.
Ndiyo, ndiyo,
Na sisi ndio tunawezesha maendeleo ya shule. Ukisikia leo pana division 1 30 kata ya Mbuga, wewe unatamba popote. Division 1 zile 30 ni nyumbani kwetu. Haya, pana 0 division 0 30. Si hii Mbuga si iko wapi? Hautaijua. Ongezea tu 10,000 blaza, ukakaa tuendelee na blaza.
Ndugu wangu, Tunapozungumzia wanaohitaji maendeleo
Ndani ya shule hii, mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaopambania elimu ya shule ya sekondari Mbuga. Nilijaribu kutoa mawazo mbalimbali kwenye vikao ambavyo mwalimu wetu mkuu alikuwa anaviitisha, na mimi nikiwa kama mzazi tulijaribu kuangalia mazingira mbalimbali ya kuwezesha vijana hao waweze kufanikiwa. Na hilo sina ubishi, nafikiri hata walimu wenyewe kwa sasa
wamejaribu kujipongeza kwamba huko wanakoelekea katika mtihani yao hawa vijana
Tengeneza basi mazingira hapa iwe mazuri ili
katika mitihani yao
ya mwisho wanatarajia kufanya vizuri.
Mimi sasa kwa hiyo ambayo unasema niongeze shilingi 10,000, ni muombe dadangu Adelina, kwa sababu ni mtu wangu wa karibu sana,
Dada Adelina,
katika jambo hilo ambalo mimi nakabiliana nalo. Dada Adelina, karibu sana hapa mbele, unisaidie mimi kaka yako niliyopo
ndani ya kifungu kwa sasa.
Suti ya kaka inauzwa. Dadade, majina yenu Adelina Amosi Abeli ndo asana yake.
Mimi kama mimi nitakuongezea shilingi 5,000. Nitakuongezea shilingi 5,000, lakini nitamwomba dada yangu Mrs. Msham
Mama Msham, juzi tulikula keki nyingi sana pale nyumbani. Dada kakuona.
Pamoja na rafiki yangu sana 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 Mama Wini, popote ulipo, au nesi wa zahanati waje wanisaidie.
Mama Mshamu, nesi wa zahanati. Mbona unatoka? Ah, sawa. Mama Mshamu kashafika. Ulimuita. Najua naongeza hata 50,000 sasa hivi. Kwani ana baya gani? Sasa kwanza ana B3. Najua.
Juhudi za kwangu Ade na dada anajaribu
Asante sana.
Asante sana dada kwa kutuunga mkono.
Mama Wini. Mama Wini. DJ mlete Mama Wini. Mama Winifrida.
Nilikufuata unalia,
Mama Wini karibu. Dada ulimsikia? Ana shida na 10,000 mjazie.
Naomba uniongezee shilingi 15,000 kwenye 15,000 patikane
Hapa kazi. Ikitoka kakae. Mkuu. Pokea mzigo. Tupe hesabu ya mtoto wa Gamondi ya Nyea Gamondi.
Blaza.
Ah, mwananchi sawa. Mjukuu wa chama.
Asante dada. Kakae dada kwa msaada wako.
Babu yenu. Mwenyekiti mkuu.
Nashukuru imetimia 50,000.
Dada Ndapu, naomba mkono. Hapa kazi tu. Najua. Soon as possible. Bado naendelea na nasa moja moja. Chaponde. Kaka. Blaza. Ningekuwa najua Kipogolo ningekuita hata Kipogolo. Blaza, karibu sana, tuendelee na ujenzi wa shule yetu. Blaza, shikamoo. Karibu kaka.
Kwa jina naitwa Omar Chaponde,
Mkazi wa kijiji cha Mbuga. Napenda sana mambo ya maendeleo. Kwa hiyo maendeleo yanaletwa na sisi wenyewe wananchi wa kata ya Mbuga, na nashukuru sana mgeni rasmi kwa kuanzisha zoezi la kuchangia
mambo ambayo ya muhimu.
Kuchangia mambo ambayo ya muhimu katika shule yetu. Ilikuwa vikwazo vikubwa kwa wanafunzi kubeba maji kutoka sehemu ya mbali. Kwa mchango wako huo uliotoa, naomba wananchi wote tuliofika hapa Basi tuchangie tulichokuwa nacho. Mimi mwenyewe nachangia shilingi 10,000 na naahidi tarehe 25 natoa shilingi 15,000.
Sawa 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 sawa.
Kwa heshima na taadhima, napenda kumwita Afande Bali, popote pale ulipo unahitajika huku. Afande mkuu wa TANAPA.
Mkuu wa shule, huo ndo msafara wa mgeni rasmi.
Mwisho wa siku
Utanipa hesabu ya mgeni rasmi.
Lakini mgeni rasmi nimeambatana pia na wazazi
wote wa wahitimu.
Wazazi wa wahitimu. Wazazi wa wahitimu tupo. Tupunge mkono kidogo.
Tusimame tunyoshe kiuno kidogo. Tumechoka sana masaa. Tusimame kidogo. DJ, wape mziki kidogo, sekunde 5 wazazi wa wahitimu. Sekunde 5 wazazi.
Asante.
DJ, asante. Tukakae. Tukakae. Inatosha. Inatosha. Najua saikolojia yenu nini fanye hivi nini kifanyike. Najua.
Wazazi nao wana vibe fulani.
Wanafunzi wa form 4, pre form 5. Tusimame kidogo. Tusimame. DJ, sekunde moja tu wape mziki kidogo hawa vijana wamechoka. Hapo hapo. DJ, shikilia hapo hapo, asante. Asante DJ.
Ndiye shikilia hapo.
Asante. Wazazi wa form 4, bila nyinyi mimi nisingealikwa kama mgeni rasmi kwa siku hii ya leo. Uwepo wenu Bigi akaona anialike. Nataka kuona juhudi zenu ninyi na watoto wenu. Nini mnawaachia watoto wanaobaki shuleni? Wazazi tupange tu mstari kidogo kwa chochote unakuja kuweka hapa kama pongezi kwa mgeni rasmi na kwa ofisi ya shule. Hayo ndio maendeleo ya shule. Tuna watoto zaidi ya 20. Dakika 10 zinatutosha kufanya jambo hili. Wazazi. Wazazi. Mbona tumepoa au tukiita kibati cha buku hata 100 nayo ni hela inahesabika. 100,000 ukitoa 100 waliosoma watapata jibu. Tunapanga mstari kidogo hapa, tunakuja tunaweka. Hiyo ni kwa ajili ya mgeni rasmi, kwa ajili ya maendeleo ya shule yetu. Baba kaanza hapa, wazazi. Na wanafunzi pia.
Wazazi, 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 wazazi.
Kama una 500 una buku tunaiomba kwa ajili ya kuboresha mazingira. Changamoto unazopitia wewe wadogo zako wasipitie. Tunakuomba hapa. Ndio. Wanapokuja wazazi, achia kidogo kibati. Hata benzini unakuja twende mzazi. Nani? Mzazi. Nani nimekuona?
Wazazi. Kwani hao watoto walizaliwa bila baba zao? Mzee Mcheko. Mzee Mcheko umetoka. Nipo na bosi wangu kutoka Mijojo. Bosi sijakuona. Bosi kutoka Mijojo sijakuona. Naomba tuunge mkono kwa chochote. Hata ahadi ni deni, unatuahidi tunafuata. Sasa kama unaweza kutoa ahadi kwa wewe. Mzee Mcheko.
Wewe piga peke yangu na
DJ.
Leo tuna ahadi moja tu, hatuna ahadi hapa. Ni
Naomba mziki, mimi nafanya DJ. DJ, mimi nafanya.
Unamchezea majani wale.
Huu ni moto, ndio. Bosi kutoka Mijojo. Hapa kazi tu. Sisi wasukuma kutoka mambo mengi, hapa kazi tu.
Mambo mengi sana. Na leo hakuna
Cha kuahidi, kilichopo ni kazi tu.
Ndio. Liaza. Liaza. 10,000. Asante kaka.
Mama naye anakuja.
Asante mama, asante mama. DJ, mama mrudishe na mziki, katoka mbali na msindikiza.
Twende mama, twende.
Asante mama, kakae, ndio. Maendeleo hayaangalii umri. Eti mimi mtoto, mimi mzee, hapana.
Leo sio
maendeleo.
Naona tunamalizia.
Kwa heshima kabisa, kwa heshima kabisa, na kuomba mkuu wa kanda, mkuu wa kanda, kaka, kaka, karibu njoo tuchangie. Ni maendeleo ya kwetu. DJ,
naomba uniletee kaka mkuu wa kanda.
Afande Bayo. DJ, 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 DJ. Shikilia kidogo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Sisi kama Hifadhi ya Taifa ya Nyerere, majirani zenu hapo Mbuga, tunaahidi laptop moja au printer. Mkuu wa shule atachagua. Asante.
Asante, asante, asante. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana.
Wana mama vigelegele. Wana mama vigelegele.
Mkuu. Huu ulikuwa msafara wa mgeni rasmi.
Unaitwa ni
Naomba tupe hesabu ya msafara wa mgeni rasmi ili nikakae.
Tumwachie MC kazi yake. DJ, huku wanafanya fanya hesabu zao, unaweza ukatuachia ngoma kidogo laini, tunakuwa tunaburudika pole pole.
Unasikia? Wanafunzi nataka niwachomee.
Nikukaribishe umalize basi. Nikabidhi nikupe mic umalize.
Baadaye tutasema kwamba mheshimiwa anayerekodi hapa asikae, yani tuseme kwamba asikae bila kutoa chochote. Asipotoa chochote simu tunaishikilia, alafu mimi nawaita wanafunzi mara moja kuja kupiga nao picha, alafu nawakazia.
We DJ, wewe.
Naomba mjiandae. Wala mama scout akifika hapo mtarudi nyumbani mguu moja na nusu, kwa tutakuwa tunaomba uwanja hapo ile eneo. Uwanja mdogo. Watu wataka waweke vumbi hapo.
DJ.
Piga sheria.
Shikilia kidogo mwanangu. Shikilia kidogo.
Watu
Watu wa zahanati, wataalamu wa afya. Karibuni kwa ajili ya kuja kujenga shule yetu. DJ, naomba niletee watu wa afya, watu wa zahanati.
nyokeni kidogo wanangu.
Watu wa afya, watu wa afya.
Watu wa afya,
Naam.
Watu wa afya washafika, sogea karibu kusogea, sogea.
Watu wa afya, watu wa afya, watu wa afya.
Cheza nao kidogo.
Sisi bila afya si chochote.
Naona watu wa afya tayari.
Yes sir. Mama hapo naomba jamani, samanini, mkae chini kidogo hapo hivi, mnakanyaga waya.
Watu wa afya tayari washafika huko.
Nashindwa kusikilizana hapa. Tunaomba mkae chini kidogo hivi, mnakanyaga waya, nashindwa kusikilizana.
Nataka
Heshima.
basi, karibuni, karibuni kwa chochote mlicho nacho. Karibuni.
Ila kabineti hii MC unaionaje?
Kabineti imejaa na watu wazito.
Na watu wazito.
MC.
Naam.
Moja mmoja tunaanza naye.
Moja moja hizo zinafahamika alphabet A B C
Hizo zinafahamika alphabet
Au
na
ladies first.
inafahamika na siku hizi
Atakapoishia baba anakuja kukanyaga zaidi.
sawa.
Madam karibu.
Au tuweke dabi.
Hapana.
Taua.
Sasa hajaribu hizo kuja kibubu.
Salama. Oe! Wamenuna.
Asanteni, asanteni, asanteni. Hata nyinyi siku ya jambo lenu pale zahanati
Muwaite, watatoa zaidi ya hii. Mkuu, ipitie tuwaruhusu wakakae.
Umetisha sana. Umetisha sana.
Asante.
Wameisha.
Sio dhambi kuongeza. Zimeisha kabisa.
Basi niwashukuruni. Mungu awabariki.
Haya baya.
4 5.
Form 5 vipi?
Mabeti chajua tu. Kututubu. Haya sawa.
Wazee wa
Kuning'inia sawa. 4 5.
Kuna zawadi yenu imeandaliwa.
Kuna zawadi yenu imeandaliwa, lakini baada ya hiyo zawadi kukabidhiwa, kuna zawadi pia namba 2 imetoka Mwaya. Zawadi namba 1 imetoka kwa dada yetu.
Makofi kwa dada
yetu. Form 4, mbona mmenuna?
3 4 5.
Mbona mmenuna?
Hawa mna furaha na shughuli hiyo.
Head boy na head girl. Tunaomba mara moja. HP.
Head boy na head girl.
HP.
HP.
Head prefect.
Nina B moja na ibia. DJ mpe mziki kidogo. Walimu walikuwa hapo shuleni. Mwamba anaiongoza shule. Asante. Hata sisi tulifanya mambo. Utundu ulikuwa mwingi. Kuna zawadi kutoka kwa dada. Dada, naomba nikukabidhi maiki. Useme neno moja kwa vijana wetu.
Umetuboa sana.
Form
4 safi. Haya, form 4 simameni. 4 5. Stand up. Hey, stand up. Form 4 safi.
Piga mimi mic huku.
Mbele yenu nimependa kuwapa zawadi ya peni ili inapofika tarehe 11 mwezi wa 11 usiwe na peni kugoma.
Kwani hakuna Fanta?
Mwenyezi Mungu awabariki sana, mkafanye vizuri. Wadogo zangu ninawapenda sana na nawatakia mafanikio mema. Ninaamini kuna manesi wa baadaye, kuna walimu wa baadaye, kuna maaskari wa baadaye, kuna madaktari wa baadaye. Hichi changu kidogo ninaomba mkipokee, kitawasaidia.
Amina sana. Popo, hata makofi kidogo hamna. 300 Makofi kwa dada Ade,
300 300 hizi. Popo.
Wazazi, makofi kwa dada Ade. Au mara ya peni. Au mara ya peni. Popo,
HP. Haya, mtakaona na wenzenu. Ndugu mkuu wa shule, nina neno nataka mkae.
Nimechoka.
4 5 na 4 5.
Msikae, nina neno, msikae.
3 4 3 4 5, mnaomba msimame.
3 4 5.
Msikae, nina neno.
Naomba msimame.
Na wazazi kwa ujumla,
Na wazazi mnaomba msimame.
Wazazi msimame.
Wazazi, nina neno ila mnisikilize.
Wazazi.
Msimame. Nyinyi wakubwa.
Mama kaa, mama kaa.
Wa shule
Natoa ahadi. Ikumbukwe ahadi ni ikumbukwe ahadi ni deni.
Form 4 na wazazi kwa ujumla, natoa ahadi kwa mwanafunzi atakayetoa division 1. Mwanafunzi atakayetoa division 1, hata kama darasa zima, nauli ya kwenda advance 50%
Nitachangia.
Kwa DJ, unazingua mwanangu, shida nini sasa?
Yes sir.
Nataka tena kurudia. Kwa mwanafunzi atakayetoa division 1, mkuu, naomba uinoti kabisa. Naomba nifuatwe. 50% kama utachaguliwa kwenda Kaizirege High School Kagera, Mtukula kabisa kule mwisho, ukitema mate unatembea Uganda. Najua nauli ya kutoka hapo ili kufika pale Kaizirege nauli yake ni 125. 125 gawanya kwa mbili, 44.
125 gawanya kwa mbili haraka hapo.
Inakuwa shilingi ngapi? 125 gawanya kwa mbili inakuwa 60. Mwalimu wa hesabu. Ila mlisema mna changamoto ya mwalimu wa hesabu, sio zangu.
DP inatosha kumbuka kula.
Haya, wewe inakuwa shilingi ngapi?
Inakuwa
Basi inakuwa kama
kama
ulisoma Kiswahili takadini nyingi. Watoto wa mantilia wamekaa sana.
Fadhili ananiharibu.
Haya, 125 gawa kwa mbili form 4 inakuwa shilingi ngapi? 60 na ngapi? 62,500 ya kukupeleka Mtukula nitawajibika mimi. Ukichaguliwa Serena Combine, tunajua bodaboda Iputi, no, either Iputi au Mbuga Tumwaya ni shilingi 6,000, basi 3,000 nitachangia mimi. Kama ukipanda bike ya kwenda Serena Combine. Wazazi, mmenisikia kidogo? Na mmenielewa? Wanafunzi, mmenielewa? It's up to you to fight to get the division 1. In order to be with the better tomorrow, you can start today to prepare your better tomorrow. Are you? Are you? Are you? Are you? Are you? Are you? Yaliyomo yamo. Nisema nilipitia, sina D moja.
Triple.
Neno langu lilikuwa ni hilo. Lakini pia P45 Mkwanja TV Waadventista mnamjua, graduation yenu alihudhuria. Kasema na yeye ana zawadi ya form 4 P45 tunawaita. Aliniambia niwaite msimame katikati, ana zawadi yenu. Bwana Mkwanja TV from Mwaya. Uongo uongo, Bwana Mkwanja?
Ni sahihi eh?
Haya, form 4 DJ.
DJ.
DJ, naomba unisogezee form 4
Pewe zawadi yao na kaka
DJ.
Na rafiki yangu Bwana Mkwanja.
DJ, walete kwa nyimbo nzuri kabisa. Mkwanja TV.
DJ, niletee P45 katikati ya uwanja.
Sawa. Urekodi sasa au niite mtu mwingine? Hawa nataka niwachomeke watoe hela hawa.
Kaeni kwenye foleni basi tupige haraka haraka.
Asante sana DJ. Asante sana DJ. Nakushukuru sana Mr. DJ kwa kuwaburudisha hawa vijana. Kwa kuweza kuwaburudisha hawa vijana. Sasa
Asante sana.
Unajua ndugu mgeni rasmi, nimetoa zawadi kubwa sana leo kwa wanafunzi hawa mimi pamoja na wazazi. Leo ni siku ambayo tumeweza tumechukua tukio litaishi vizazi na vizazi, tukio ambalo kama kuna mtu aliwahi kufanya hapa basi tumpongeze, lakini kama kuna mtu hajawahi kufanya hapa basi mnipongeze.
ambalo
Baada ya kusema hayo machache, naomba kusema kitu kimoja. Mkuu wa shule, changamoto shuleni kwako ni vifaa vya michezo. Mimi ninatoa ahadi ya mpira mmoja. Mimi ni mpenzi wa mpira, timu yangu ni Yanga, ipo klabu bingwa, haipo shirikisho.
Unaniambia mimi au?
Sikusemi wewe sasa. Naomba mkuu wa shule nidaiwe. Naleta. Sasa baada ya kusema haya yote, hawa wanafunzi hawa nimefanya kazi kubwa kwa rekodi zaidi ya lisali moja karibia na masaa mawili, ili wakakae, nahitaji watoe chochote kile. Anaenda anakaa. Kama hawezi kutoa, mwite tu mzazi wake, baba yake, mama yake, aje amtolee chochote, aende akakae. Asanteni sana, zawadi ni zawadi. Tuanze kazi. Unatoa shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Huyu anatoa 500.
Naweka 500 pale.
Na mwingine
Wa boss, wa Antioco. Hiyo
Tunajenga maendeleo ya shule yetu. Kama ulikuwa unadhani imeisha,
500 kwanza headmaster ya kwako, ndio 500 kwanza kwa mimi. Mambo mengine yaendelee.
Tuendelee.
Unataka nitoe nini mwanangu?
Kutokana na mchango nitatoa shilingi 500.
Nishatoa.
Karibuni sana.
Hii ya kwako.
Karibuni sana. Unatoa shilingi ngapi? Shilingi ngapi unatoa? Natoa shilingi 500 ya Kitanzania.
500 ya Kitanzania.
Karibu sana.
Wewe buku wewe.
Twende kazi, usijizime data. Shilingi ngapi unatoa?
Buku.
Mimi kama mimi nitatoa shilingi 500.
Haya, nenda katoe.
Asante sana.
Mzazi wangu kwa jina anaitwa Mwanahamisi Mbenanga atakuja kunitolea shilingi 500.
Mwanahamisi Mbenanga, popote ulipo, njoo ubenange mambo hapa.
Karibu sana.
Umeshalipia udogo.
Vipi? Ah, umeshalipia, hongera sana. Nenda kakae.
Shilingi ngapi?
Tunaendelea jamani, tunaendelea. Kama hutoi huwezi kwenda kukaa. Naomba awepo msimamizi kule wasikae bila kwenda bila kutoa. Shilingi ngapi?
500.
Nenda katoe pale. Jamani, tunafanya maendeleo ya shule yetu. Sisi Mimi ni mtu wa Shinyanga,
tumetoka mbali. ila nimekuja kufanya maendeleo
Mbuga. Kwa nini nyie msifanye? Karibuni.
Dada,
umependeza, umevaa miwani,
kwetu tunaita macho manne. Unatoa shilingi ngapi? Karibu sana.
Toa buku, toa 500.
Mama danganya.
500.
Twendeni, unaweza ukaendelea kutoa, unaweza ukaendelea kutoa kuokoa muda. Unaweza ukaendelea kutoa, lakini hakikisha anatoa ndo
unaenda kukaa. Tunafanya maendeleo ya shule yetu. Tunafanya maendeleo ya shule.
Lazima tuwajibike sisi wenyewe.
No English, no service, no money, no life. Kwa hiyo tunatoa hela kwa ajili ya maendeleo ya shule yetu. Karibuni sana wanafunzi.
Hongereni sana.
Kuna wengine wamenuna, walisema unatupa zawadi, zawadi yenyewe ndio hiyo. Kumbe wewe nimewarekodi.
Nimewarekodi, nimesimama muda wote. Sasa na nyinyi mlipe. Hii pesa sio kwamba nachukua mimi, inaenda kwenye maendeleo ya shule.
Umesikia eh? Achukue yeye hela hii.
Jamani, kama kuna mtu anadhani yeye anachukua mimi, hapana, inaenda kwenye maendeleo ya shule. Lakini lazima mlipe jasho langu. Wanafunzi ni watendea haki kabisa, lazima mlipe jasho langu, jasho liende kwenye maendeleo ya shule. Karibuni sana, karibuni sana wanafunzi. Tunaendelea jamani, wanafunzi, tunaendelea. Maendeleo ya shule jamani, tunachangia maendeleo ya shule. Naondoka, mnawaacha wadogo zenu, wadogo zenu mnawaacha katika hali gani? Nyingine tuna makameramani. Okay, asante. Tuna makameramani wamekuja kufanya kazi kubwa hapa, kuchukua matukio, kupiga picha. Kwa hiyo hatuwezi tukawaacha hivi hivi, nao wahakikishe wanatuunga mkono yetu. Karibuni. Mnatoa shilingi ngapi?
Okay, karibuni, Hawa ndio makameramani, hawana mambo mengi, hawana haja ya kuongea.
Karibuni, karibuni.
Karibuni sana.
Bado mmoja kameramani, bado mmoja, mwite Babu Photo.
Babu Photo popote pale ulipo, wenzako wamekutaja huko, umesaliti chama. Karibu sana. Babu Photo popote pale ulipo, tunakuomba, la sivyo tutawaambia watu wasipige picha kwako. Sasa sitakuwa hatari. Tunakuomba uje, jongea mara moja hapa. Babu Photo kama hayupo, basi naona hayupo. Basi tunashukuru sana kwa zoezi hili, Mungu awabariki sana.
Mkuu. Msafara wetu tulikuwa na dereva wetu, ila dereva hajaonekana. Yasini, ungeamua kutupitisha hata mtoni, ilikuwa ni wewe, ila ulitufikisha salama. Yasini na Sefu, naombeni mara moja. Yasini na Sefu. Mkuu, kuna ujumbe na mimi siku kama hii ya leo, kipindi kile naitwa Pre-form 5, mgeni rasmi wa siku hiyo alifanya kama ambavyo nataka na mimi nifanye leo. Mgeni rasmi wangu enzi zile alitoa shilingi 5,000 kwa mwanafunzi aliyetunukiwa kwa kufanya vizuri zaidi katika somo la hisabati. Alitoa shilingi 5,000 kwa mwanafunzi aliyeng'ara kwenye nidhamu, na alitoa shilingi 5,000 kwa mwanafunzi aliyechukua cheti cha taaluma. Kwa hiyo alitoa 5 5 3. Na mimi mojawapo kati ya zile, kuna moja nilichukua mimi. Kwa fursa niliyoipata leo, na mimi popote alipo mgeni rasmi wa mahafali yangu enzi zile, haya namlipa. Kwa hiyo mwanafunzi atakayechukua cheti cha hesabu atapata shilingi 5,000 kutoka kwangu hapa hapa, atakayepata cheti cha nidhamu na atakayepata cheti cha taaluma pia.
Lakini kaka Dua una deni Geita. Hapa kwako una deni Geita. Sawa. Vile vile mkuu, idara ya kilimo sijawaona. Idara ya kilimo sijawaona. Idara ya kilimo. Au mmenitema kama kuwawakilisha? Leo sipo kwenu, sipo kwenye idara leo. Yasini, chochote kile unaweka unabarikiwa. Najua unaga mambo mengi. Naona 10 ya kwanza hiyo. Ya pili, idara ya kilimo. Kwa haraka kidogo niombe. Mimi si wawakilishi, leo siko kwenye idara. Tumalize. Asante sana Mr. Bariki. Dua Graphite. Asante kaka Dua. Ujumbe wangu kwenu wazazi sasa. Wazazi wa Form 4. Tumemuona Mwalimu Mwakioma mkuu wetu hapa kafanya kazi kubwa sana kuwalea watoto hao toka wakiwa form 1
2021.
Leo 20 leo ndio mkuu, ndio mkoa. Ongeza moja. Nakubali. Tunayemuona mwalimu mkuu hapa.
Shaulini, njoo nisaidie bwana nikasafishe tena njia pale. Pale watu wanabana sana.
Mwalimu mkuu kazi yake kubwa kaifanya pamoja na jopo lake. Sasa shida iko pale. Sasa kazi kubwa iliyobaki wazazi, hii ni meseji ya kwenu wazazi. Kazi kubwa iliyobaki wazazi ni kuwapokea katika mikono salama watoto wao tunaowaaga leo hapa. Wazazi tupo? Wazazi mnanisikiliza? Kazi kubwa iliyobaki ni nyinyi wazazi kuwapokea watoto katika mikono salama, huku wakiendelea kusubiri matokeo yao. Naona mkuu leo anakabidhi watoto wakiwa wanang'aa. Kuna mzazi mmoja alikuja anamtafuta mtoto wake, leo kamsahau. Haya yote ni madini waliyopata kutoka Mbuga Seko, kwa kina Bezini, kwa kina Dani, kwa kina Plasidi, kwa kina Shalulile,
Anza na Peter.
Kina Peter Shalulile. Haya ni madini waliyopata kutoka kwa miamba hii. Sasa wazazi tujitahidi kuwalea katika mikono salama watoto hawa, huku wakijiandaa kupokea matokeo yao ya kuendelea na elimu ya juu. Na imani kabisa Mungu atawabariki watoto hawa,
watafanya vizuri katika mitihani yao. Sasa wazazi, msikatishe ndoto za watoto. Wazazi, tusikatishe ndoto za
watoto.
Tutimizeni ndoto za watoto. Watoto hao unapowakuta wamekaa wana mipango yao.
Bado 9 zipo.
Kwa hiyo Mtoto akisema bwana baba, mimi niliteleza nimepata division 4 ya 26, lakini inanifaa kwenda kusoma uchumi, kwenda kusoma afya.
Hapa zingine tunazikata.
Jitahidi basi mtoto, mzazi, mtoto umpeleke akatimize ndoto yake. Isije ukakalili kufaulu lazima aende advance, hapana. Matokeo ya namna yoyote mtoto yanamfeva.
Wazazi, tusikilizane kidogo. Umeelewa eh? Naomba muda eh? Kilichotuweka kaka sio kula, kuna ujenzi wa shule. Kula kila siku tunakula, lakini maneno hayo tu yasikilize ni kwa leo. Sawa? Kwa hiyo wazazi, tuweni makini kuwalea watoto wetu tuliokabidhiwa.
Asanteni, asanteni wazazi, Mungu awabariki. Mmelea watoto wenu vizuri, na vile vile walimu wa Mbuga Seko, Mungu awabariki, mmejitahidi.